Na hawa ni makomando wa Young Africans, wanajeshi wa Young Africans, wachezaji tumaini ndani ya kikosi cha Young Africans wakiwa tayari wamewasili katika uwanja huu wa mazoezi kujiandaa na mchezo ambao wanatarajia kucheza. Na so far so good, ni wako na fitness coach ambaye anafanya kazi ngumu usiku na mchana kuhakikisha timu inafanya vizuri, kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Naam, ni raia huyu, sijajua ni of course ni raia wa Serbia, naye ana familia, ana watoto, ana ndugu jamaa na marafiki wanamtegemea kwenye maisha yake. Hivyo kimsingi ni kwamba wanafanya vizuri, na unayemuona na miguu yake ya kung'aa hapo, miguu ni kana kwamba imepakwa mafuta, si mwingine huyo ni Stephane Aziz Ki, moja ya wachezaji walio muhimu kuliko ndani ya kikosi cha Young Africans. Moja ya wachezaji ambao uwezo wao hakuna ambaye afahamu, ana uwezo mzuri wa kulisakata soka, ana uwezo mzuri wa kucheza mpira na amekuwa katika kiwango ambacho si cha kuridhisha sana, ingawa Young Africans wachezaji ambao wameshuka kiwango ni wengi. Tunamzungumzia mchezaji kama Mudathir Yahya basi, lakini pia tunamzungumzia mchezaji kama Max Nzengeli pia na wachezaji wengine kadha wa kadha bado hawajawa katika kiwango kile ambacho tunakitegemea kionyeshe. Na this time around Young Africans inajaribu ku maintain ama kuitafuta ile rhythm yao ya mchezo, kuitafuta ile desire yao ya mchezo, kuitafuta ile tunayoita of course playing style yao ya mchezo, which is inawezekana, it is possible, it is possible in one way or another. It is possible kwa sababu ni timu ambayo inafundishika, ni timu ambayo inafundishika kwa namna moja ama nyingine. It is possible kwa sababu kila mmoja anafahamu majukumu yake nini ndani ya kikosi cha Young Africans. Hakuna namna yoyote ambayo pengine unaweza ukaizungumzia Young Africans kwa namna ambayo inaweza ikawa ni tofauti. Wachezaji wanafahamu majukumu yao, lakini pia technical bench anafahamu jukumu lake. So far so good, na kwenye kitu ambacho ni simple sana timu kama hii kuweza kuifundisha. So ni kikosi cha Yanga ambacho wachezaji wako vizuri, wachezaji wanajaribu kutafuta linki nzuri ya kuweza kutengeneza.